Hello guys, nipo na kiongozi. Naweza kusema kiongozi au sio?
Ndio.
Yule ambaye anawaongoza kwenye kwaya.
Mtiribu.
Mtiribu. Jamani, yule ambaye anaongoza kwenye kwaya pale ni Mtiribu. Kuanzia leo mlijue hilo. Okay brother, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Imani Sylvester Lupanga.
Okay, ni Imani Sylvester Mpango. Kama unavyomuona kwenye clip, nitawaonyesha jamani kwenye clip humo ndani. Hongera kwanza.
Shukrani sana.
Maana kwaya yenu kiukweli nimeipenda. Maana hapa mjatumia vinanda, vinubi sijui, lakini nimeimba perfectly. Hongera sana.
Asante sana, yote ni mema ya Mungu na uwezo wa wanakwaya kufanya mazoezi ndio tumefanikisha yote.
Okay, watu wangependa kujua labda kwaya yenu inaitwa kwaya gani?
Kwaya yetu inaitwa Kwaya Mtakatifu Petro na Paulo kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM.
Kwa hiyo mnapatikana kanisa hilo la St. John.
Tunapatikana St. Joseph Cathedral pale.
Okay. Je, yani labda watu wakitaka labda nyimbo zenu kama mlizoimba hapo ndani wanazipata wapi? Labda kama mna social media, nilikuwa nataka kujua hilo ili baadaye watu waweze kupata ule uonjo utamu niliousikia mimi.
Kwanza kabisa tumebahatika ya kufanya recording ya video na audio. Pia tulibahatika kuintroduce au kuanzisha YouTube channel yetu ambayo inapatikana kwa jina la TMCS IFM Family. Ukiingia pale moja kwa moja unazikuta nyimbo zetu ambazo tumerekodi zipo kwenye albamu yetu ya Umeniinua Mungu.
Kwa hiyo album imetoka 2020 au ni ya zamani kidogo?
Hii imetoka 2021 mwishoni mwezi wa 12 mwishoni kama sikosei, 11 kabla mwaka huu mwaka 2022.
Okay jamani, huyu ndio kiongozi wa kwaya na nahisi Mungu akijalia tutafanya interview siku moja nikija huko kanisani.
Shukrani sana.
Neno lolote kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi?
Neno langu kubwa sana sana kwa wanafunzi wa chuo kama mimi ni mmoja wapo mwanachuo. Jambo kubwa ni kwamba sisi ni vijana, tukiwa chuo pia tutambue, tutumie ujana wetu vizuri, hasa kwa kumtumikia Mungu. Kwa jambo la msingi, vijana kama vijana wakumbuke pia wanapokuwa wanasoma na Mungu yupo.
Na hii sio kwa vijana tu, kwa watu wote. Asante sana brother.
Shukrani sana.